And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ni aje kama upo humu ndani na hujawahi kabisa, hujawahi kabisa kabisa kujiunga na bando la chuo, naomba ujipigie makofi. Kuna watu hawajawahi kujiunga na bando la chuo na wamekaa regular. Really? Okay, straight to the point. Wanawake muko wengi kuliko wanaume. Wanawake mkipendana na kusapotiana kweli kweli, trust me, hakuna kitakachoshindikana chini ya jua la daa. Unajua wanawake mnaweza mkafanya hata Slay Queen akawa rais wa Tanzania. Na ikitokea Slay Queen kawa rais wa Tanzania, hii nchi haitabaki kama ilivyo. Mheshimiwa Rais atakuwa analihutubia taifa kupitia Insta Live like, guys, nimeona mapovu yenu, mnalalamika kwa nini nimemchagua hizo business kuwa waziri mkuu. Well, he's cute, tall na ana confidence. Ni msanii pekee ambaye amewahi kuongea na Ridhiwani. Juma Lokole, I see you. Wengine mnalalamika eti oh, kwa nini nimemchagua Mojay kuwa makamu wa rais? Well, Mojay ana sauti sabuufa, sauti nzito inayofaa kudiskasi mustakabali wa taifa. Misa, I love you too, Bubu Kidi. Wengine mnalalamika, oh, kwa nini nimempa Kalisa ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam? Come on guys, stop hating. Kalisa alishinda taji la Mr. Africa. Dar es Salaam haiwezi ikamshinda. Well, kwa nini tusidiscuss mambo ya msingi? Like kuanzia leo hii haitaitwa White House tena. As you all can see, nimeibadilisha rangi, itaitwa Pink House. Atakuwa ndo rais wa kwanza kuweka picha zake kwenye kila noti. Na wakati marais wengine wote duniani huwa wanaziweka picha zao in a passport size kind of form kwenye noti, yeye ataziweka fulu ili aonekane from weaving to high heels. Guys, sorry for the inconveniences. Kwenye 10,000 iliyopo picha yangu imetoka vibaya. Nimetoka mnene. Therefore, nita introduce hela mpya ambayo nimetoka vizuri. Hopefully next week itatoka. Tell somebody to tell somebody. Wimbo wa taifa hautabaki kama ulivyo. Mheshimiwa Rais atavuta waya like, hello waziri wa burudani, mwambie S2 Keys au changamshe wimbo wa taifa. Au tengenezee beat inayochezeka shaku shaku. Wale watu ambao wako kwenye ile nembo ya taifa wamejifunika mashuka ya kijani, wawili wa kiume na wa kike, watabadilishwa kabisa. Mheshimiwa Rais ataamuru waeditiwe. Mtoto wa kiume atapiga t-shirt kali, dead jeans na Balenciaga. Mtoto wa kike atakula vitu fulani hivi, kijigauni cha Fendi, alafu mkoba na high heels. Watachange hadi mapozi. Mtoto wa kiume atakaa hivi, mtoto wa kike atajibinua. Yaani haitakuwa. Sasa waandishi wa habari wakimtafuta kumhoji, Madam, Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukikuona ukifanya ziara kwenye miji ya kifahari kama vile Hong Kong, Japani na Dubai, lakini ikija kwenye nchi za Kiafrika umekuwa ukimtuma makamu wako wa rais Mheshimiwa Mojay, kwa nini? Guys, kuweni serious. Kwa level za Slay Queen nilizofikia, siwezi nikapost picha Insta, location nikaandika Burkina Faso. Atakuwa ndo rais ambaye hafuati protocol za national security.
Anapost picha Instagram kwenye location, anaandika "Thank you America for guns, bullets and grenades. I can't wait to start a war." Ikulu watakuwa wanaalikwa mavideo queen tu. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hii ni mara ya 15 Mheshimiwa Rais amewalika video queen kwa ajili ya kufanya house party hapa Pink House Ikulu. Kama unavyoona yule ni Gigy Money akigonga cheers na Ambalulu. Studio napata habari kutoka studio namba 1 ni kwamba jina la nchi limebadilishwa. Mheshimiwa Rais ameamuru hii haitaitwa Tanzania tena, itaitwa Tanzania Licious. Thanks for the love, yo.
Cheka tu, cheka tu.